Ambapo kaunti ya Mombasa inajiandaa kwa awamu ya 8 ya maonyesho ya filamu yatakayoanza siku ya Alhamisi hadi Jumamosi, ambapo vivutio kadhaa vitakuwa vikionyeshwa ulimwenguni. Lakini je, hali inakuwa vipi wakati huu wa virusi vya korona? Mwanahabari wetu Tobias Chanji anamhoji afisa mkuu wa idara ya utamaduni katika kaunti ya Mombasa, Aisha Abubakar, kuhusiana na maandalizi. Tobias Chanji, natumai hujambo asubuhi ya leo. Pengine tuambie wakazi hapo wamejiandaa vipi kwa maonyesho ya mwaka huu?
Naam, shabash kabisa. Mji wa Mombasa ni mojawapo ya miji mizee katika taifa hili la Kenya, ikiwa na vivutio kadha wa kadha kando na bahari, vile vile kuna minara, na hapa tuliposimama ni mnara wa Fort Jesus ambao umekuweko tangu karne ya 15 na una historia nzito tu kwa wale ambao washasoma historia hii ya Fort Jesus pamoja na minara mingine inayopatikana katika kaunti hii. Na katika kabla ya ujio wa corona, ni sherehe ambayo bila shaka ingenoga sana. Kumbuka kuwa ni sherehe au maonesho yanayofanywa katika siku tatu, na hii itakuwa ni awamu ya 8. Lakini niruhusu tu labda niongee na afisa mkuu katika idara hiyo ya utamaduni ambaye ni Bi Aisha Abubakari, labda tu kutuelezea labda wale ambao wanajiuliza labda hawajawahi ona maonesho kama haya filamu, ni kipi tutakachotarajia?
Naam, kwa majina ni Aisha Abubakar, katibu mkuu katika kitengo cha Cultural Affairs. Tumejipanga kwa sababu ya corona, tumeamua kwamba hatutaenda live this time, tutakuwa na yule mkusanyiko wa watu kama Ministry of Health tulivyotuambia, ni lazima tuweke ile social distance, so tumeamua tunaenda virtual. Tutafanya virtual ambapo kila mtu ataweza kuingia katika ule mtandao wetu na kuweza kujionea yaliyojiri.
Naam. Labda ni aina zipi za filamu ambazo tarajia, labda kabla kuongea na wajuzi wenyewe, mtuelezee tu juujuu.
Hapa tunahakikisha kwamba zile filamu locally made ndio tunazipromote. Tunataka wao wananchi wetu, vijana wetu ambao wamejiingiza katika hii sanaa ya uigizaji waweze kuhamasishwa kwa wingi ili waweze kujiuza kule nje.
Naam.
Naam.
Labda kidogo tu niongee na mjomba hapa, tutajie majina yake na labda tutajie tu dondolee ni filamu aina gani. Tunajua eneo la pwani lina utamaduni mzito sana,
Naam, kwa majina naitwa Isa Gana, ni chairman wa Coast Filmmakers Association ambayo tunashirikiana na Alliance Francaise kutengeneza hii festival ya CFF ambayo ni Coast Film Festival. Sinema zitakazoonyeshwa haswa ni tumetilia mkazo katika kuonyesha utamaduni zetu na jinsi mambo mengi yanayotokea kimaisha. But mostly kama hivi sasa the theme was jana jenga kesho. Yale ya jana tuangalie yajenge kesho. Naam.
tusisahau ya jana kabisa. Naam, hivyo kando na utamaduni, vile vile kaunti ya Mombasa ni kaunti ambayo inajulikana katika utalii, na umezungumzia tu masuala ya utamaduni kwa wenyeji. Je, kuna pia labda sekta ambayo watalii watakuwa wanatoa maonyesho yao pia?
Watalii kwa hakika hawana maonyesho yao kwenye sinema hii yetu, lakini nia yetu kubwa ni kwamba wakati tutakapokuwa na sinema nyingi hapa Coast, zitaweza kuleta watalii, zitaweza kuleta watu aina wa aina kuja kufanya sinema. Ndio.
Hivyo japo mtatumia mitandao kuanzia tarehe Alhamisi wakati wa kuonyesha, labda wengi ambao watakuwa wanataka vile vile kuona maonyesho hayo wanafanyaje?
Kuna link ambayo tutapeana, na hii yote itakwenda kwa njia ya virtual, na kuna uwezekano kwamba kila mmoja ataweza kupata hii link wakati tutakapo tumpeana kwa kila mmoja.
Naam.
Tutatumia njia ya WhatsApp, tutatumia njia ya magazeti, kuna wale ambao tuna connection zao kwenye simu tunawatumia, na ni njia ambayo kusambaza hii festival iweze kuonekana mahali pakubwa zaidi.
Ni wahusika tu wa filamu za eneo la pwani ambao wanapeana tu dibaji ya jinsi mambo atakavyokuwa katika siku ya Alhamisi na labda kanda au filamu zitakazokuwa zikionyesha. Kwa sasa wanavyozungumza, pia kuna jamaa ambao washakuja tu wanajiandaa hapa karibu nami tu labda katika kuendeleza ile hoja itakuwa ya kuonyesha filamu hizi, na kama walivyosema kuwa nyingi zitakuwa zinataja tamaduni na labda usuli wa watu katika eneo zima la pwani. Kwako studio.
Naam, asante sana Tobias Chanji. Mtazamaji, bila shaka huyo ni mwanahabari wetu.